Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamevi appreciate huko mtandaoni ni kufuatia kwa shows ambavyo zilivyokuwa nyingi ndani ya kipindi hiki cha uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. So hapa tumekutana na baadhi ya makala huko mtandaoni ambazo zinazungumzia suala hilo tu kuhusiana na jinsi ambavyo wasanii walivyopata nafasi kubwa sana ya kuperform ndani na nje ya nchi na hata nje ya bara la Afrika, huku Diamond Platnumz akiwa ameongoza kwa kufanya show nyingi zaidi katika maeneo tofauti tofauti duniani ndani ya miaka hii minne ambayo Mheshimiwa Rais ameongoza. So hapa ni kwamba unaambiwa kwamba kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwa kina kabisa kuhusiana na mabadiliko hayo, mabadiliko chanya tunasema hivyo, yani mabadiliko in a positive way. Wanakuambia kwamba bwana, show za kimataifa zimekuwa nyingi zaidi ndani ya miaka 4 ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameongoza taifa hili la Tanzania. Hapo ameandika kwamba bwana, takwimu zinaonyesha na zinasema kwamba tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, dunia imeanza kusikia mziki wa Bongo Flava na sauti kubwa kuliko hapo mwanzo, kwa sauti kubwa kuliko hapo mwanzo. Katika kipindi kifupi tu idadi ya wasanii wa Tanzania waliopata nafasi za kutumbuiza nje ya nchi imepanda zaidi kutoka kwa 122 hadi kufikia 1492, yani ni mara 12 zaidi, na hii ni fursa na ni heshima na ni burudani inayovuka mipaka. Umeona bwana eh? So hii sio tu labda kwa wasanii wa Bongo Movie, maana tuliona mpaka wasanii wa Bongo Movie walipelekwa mpaka Korea bwana, wakina Steve Nyerere walienda Korea, wakina Wema Sepetu, wakina Eliudi walienda Korea kule kwenda kujifunza vitu kwenye upande wa production katika masuala ya movie. Lakini pia ni kwamba katika kipindi hiki cha uongozi wa Mheshimiwa Rais tumeona pia kwa upande wa Bongo Flava napo pia wamepewa fursa kubwa sana, maana tunakumbuka kwamba kuna mambo makubwa sana yametokea ambayo hatujawahi kudhania anaweza yaka happen kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Tumeona tunzo zimerudi, lakini pia tumeona kwamba mpaka katika uzinduzi wa album ya Harmonize, msanii wa Bongo Flava, Mheshimiwa Rais aliattend. Unaelewa? Yani current president ameattend uzinduzi wa album ya msanii. Hebu imagine hiyo ni heshima kiasi gani wamepewa wasanii wa Bongo Flava. Lakini pia vile vile takwimu ndo kama hivyo zinaonyesha kwamba shows za nje, shows za international zimekuwa zinazidi kuongezeka. Tumeona wakina Nandy wameenda kufanya show huko Nairobi, wamelipwa mpaka dola 400,000 na kuendelea. Ni dola 400,000 ni kama milioni 800 nadhani unaelewa. Wakina Diamond amelipwa shows za mabilioni ya fedha. Diamond amelipwa show moja Nigeria dola 700,000, bilioni 1.4 hiyo. Amefanya show Uganda za pesa nyingi hizo. Ameshafanya show kama mbili Kenya, amefanya show moja Zambia. Umeona eh? Zote hizo zimeingiza kiasi kikubwa sana cha fedha, lakini pia hiyo ni kwa upande wa Afrika. Diamond amefanya show internationally. Juzi tu hapa ametoka kufanya show Hot Summer Jam huko New York, huko New Jersey Marekani. Amefanya show kule Royal Albert London Uingereza. Umeona bwana, kwa hiyo show zimekuwa ni nyingi sana, lakini si hivyo tu, wakaendelea hapa kuandika kwamba lakini sio hivyo tu, katika jukwaa la Tanzania nalo pia limekuwa la moto kwelikweli. Wasanii wa nje wanaokuja pia kutumbuiza nchini wameongezeka kutoka 75 mpaka 623. Ongezeko hili ni la asilimia 730. Bongo sasa hivi sio tu nyumbani kwa wasanii wetu, bali pamekuwa kivutio cha burudani ya kimataifa. Kwa mafanikio haya basi, wasanii wetu hawatambuliki tu kimataifa, bali vile vile wanaongeza fedha za maana, wanaingiza fedha za maana na taifa nalo pia vile vile linanufaika kupitia mapato ya kigeni. Yani kwa kifupi tunaweza kusema kwamba burudani imekuwa biashara, lakini yenye ladha ya muhimu kabisa ya Kitanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. E bwana, jambo linazidi kuwa moto, tasnia inazidi kupaa kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Maoni pia hapa ya wadau baada ya makala hizi kusambaa huko mitandaoni, kuna mtu hapa amesema kwamba okay, hizo show Okay, hizo show wakipata pesa wasanii si pia tunapata? Kuna mtu ameuliza kuna mtu anasema bwana, pia vile vile mvua zimekuwa nyingi sana. Kuna mtu ameandika hivyo, so hapa comment zimekuwa ni nyingi, lakini ukiachana na hiyo pia vile vile kuna makala nyingine wameeleza, wamekuja kufafanua kuhusiana na idadi ya maeneo ambayo Diamond ameperform. Bwana Diamond ameperform nchi ngapi hivi karibuni? Ni takriban nchi 45. Umeona bwana, kwa hapa amekuja ameandika kwamba msanii Diamond Platnumz anaendelea kudhihirisha kuwa yeye ndiye nembo inayowakilisha vyema Afrika, akiwa ni miongoni mwa wasanii wenye ushawishi mkubwa zaidi barani Afrika na duniani kwa ujumla baada ya kutumbuiza katika nchi 45 duniani. Umeona bwana eh? Diamond Platnumz bwana amefanya performance katika nchi 45. Sasa nataka ni mention moja baada ya nyingine, sawa? Diamond amefanya maonyesho katika mataifa mbalimbali ikiwemo South Korea. Diamond amefanya show Qatar. Diamond amefanya show Denmark. Diamond amefanya show Uarabuni huko United Arab Emirates. Diamond amefanya show Oman. Diamond amefanya show DRC Congo. Diamond ameshawahi kufanya show Gabon. Diamond ameshawahi kufanya show Belgium. Ameshawahi kufanya show Nigeria. Amefanya show Kenya, Tanzania, Rwanda, Zimbabwe, Namibia, USA, Marekani. Amefanya show Canada, England, Zambia, South Sudan, Burundi, Guinea Bissau, Guinea Equatorial, Ethiopia, Sierra Leone, Malawi. Diamond amefanya show Cameroon, Uganda, Egypt, Bahrain, Burkina Faso, Mozambiki, Sweden, Ghana. Diamond amefanya show Norway, Finland, Switzerland, South Africa, Komoro, Mauritius, Malaysia, Australia na Cote d'Ivoire. Umeona eh? Mtiti huo. E bwana Diamond Platnumz amefanya show katika nchi 45. Umeona bwana eh? So hii pia inaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond amekuwa ni mkubwa kiasi gani, kiasi kwamba hizo nchi zote Diamond ameshawahi kwenda kuperform na videos tunazo, ushahidi tunao, the way ambavyo anavyopokelewa kila mtu nadhani atakuwa anafahamu. Ukipita katika mitandao bwana, obviously lazima utakuwa umekutana na hizo video zikionyesha mapokezi ya Diamond Platnumz katika hayo maeneo ambayo anaendaga kufanya shows. Umeona bwana eh? Mapokezi huwaga yanakuwaga moto kweli kweli, hususan hizi nchi za Afrika Afrika huku inakuwaga ni balaa, na kitu ambacho kimekuja kutuimpress zaidi ni kwamba kipindi hiki alivyoenda kufanya show London pia vile vile imekuwa balaa. Umeona eh, kwa mara ya kwanza kabisa tunaweza kusema hivyo kwamba Diamond Platnumz ameenda kufanya show nje ya Afrika na akafanya watu wakajaa, watu wakaenjoy. Yani ameenda kusimamisha show London pale na ilikuwa balaa. Nadhani unakumbuka ile show ya Royal Albert ambayo amefanya wiki kadhaa zilizopita hapa, ilikuwa ni kiboko kweli kweli. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia weka maoni yako kuhusiana na mabadiliko haya positive kwenye upande wa nyanja ya mziki hapa Tanzania. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.